Tukielekea mkoa wa Pwani ni kwamba hali ya taharuki imetanda mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi baada ya maafisa wa polisi wa GSU pamoja na wale wa kawaida kufanya oparesheni. Oparesheni hiyo pia iliendelezwa katikati ya mji wa Malindi na viungani mwake kuwasaka washukiwa wa bodaboda wanaodaiwa kumvamia na kumjeruhi kamanda wa trafiki wa eneo hilo. Hapo jana Rais Uhuru Kenyatta alitoa onyo kali kwa raia wanaovamia polisi wakiwa kazini na hasa katika utekelezaji wa kafyu.
Huh? We are trying to make sure that people comply with the law, because it seems some of the boda boda riders became violent to officers. We have managed to arrest, after thorough interrogation, at least 8 of the culprits, and they are due to appear in court anytime soon. That's after this operation. And I warn others who may intend to create violence that a strict action will be taken against them, and we shall take them to court. We shall not condone breaking of the law.
Kama kuna mtu amefanya ukosefu wa nidhamu, wanafaa wafanye uchunguzi ni akina nani walihusika na wa arrest, lakini si kusababisha taharuki Malindi nzima na Malindi, na sio Malindi yote ilileta fujo, ni watu wawili watatu. Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti wa bodaboda, watu wangu wameumizwa wengi sana na wameweza kupigwa na wameweza kuumia, na sisi tumelalamika. Kwa hiyo kwa ule ambaye ametoa hiyo orders, mimi sijapendelea hilo. Kama ni uchunguzi wangefanya na wa arrest wale ambao wamehusika.